Ishi bila wasi na Red Relax kutoka Vodacom. Piga nyota 149 nyota 01 alama ya reli, chagua Red.
Vodacom, power to you.
Leo Septemba 7 mwaka 2017, moja ya taarifa ambayo imeripotiwa na vyombo vya habari nchini ni pamoja na hii ya kujeruhiwa kwa mwanasheria mkuu wa chama cha Chadema nchini Tundu Lissu. Hii imekuja tu ni baada ya kushambuliwa kwa risasi na watu wasiofahamika wakati alipokuwa ndani ya gari lake binafsi. Sasa baada ya tukio hilo lililopelekea Tundu Lissu kuweza kukimbizwa hospitali kwa ajili ya matibabu zaidi, wapo baadhi ya wasanii na watu maarufu mbalimbali ambao waliweza kuguswa na tukio hilo na kuamua kuandika kupitia kurasa zao za Instagram kile ambacho kilichopo mioyoni mwao. Na baadhi ya watu hao maarufu ambao waliguswa na kuandika kupitia kurasa zao za Instagram leo Septemba 7 mwaka 2017 ni pamoja na mrembo Wema Sepetu ambaye yeye kwenye ukurasa wake wa Instagram aliandika hivi: "This is getting out of hand sasa." Alafu then akamention pray for Tundu Lissu. Lakini Nay wa Mitego yeye aliposti picha Tundu Lissu alafu kisha akaandika maneno yenye hashtag yanayosomeka pray for Tundu Lissu. Lakini si Nay wa Mitego peke yake, bali hata Idris Sultani ambaye ni mchekeshaji naye pia aliguswa, aliweza kuandika maneno ambayo aliweza kuyatweet kwenye ukurasa wake wa Twitter na kisha baadaye kuweza kuhamishia kwenye ukurasa wake wa Instagram ambapo yanasomeka kwamba at this point tupunguze uchama na kuhakikisha Tundu Lissu anakuwa stable. Baada ya hapo tutajua hii nchi imekuwa ya namna gani. Alafu kwenye caption akamention pray for Tundu Lissu. Star mwingine ambaye anafanya mziki wa rap hapa nchini, Nikki wa Pili, yeye aliposti picha ya Tundu Lissu na kuweza kuandika caption yenye maneno yaliyosomeka oh my god. Naye mwigizaji kutokea kwenye Bongo Movie aliamua kuposti picha ya Tundu Lissu na kuandika maneno haya ambapo aliandika hivi: Mwenyezi Mungu akufanyie wepesi kamanda wangu, najua utainuka tu. Hayo ni maneno ya Shamsa Ford. Lakini pia mwanamitindo Flavian Matata na yeye kupitia ukurasa wake wa Twitter aliweza kugusa na kuandika maneno haya, praying for Tundu Lissu, akiwa na maana kwamba tumuombee Tundu Lissu. Lakini pia star kutokea Bongo ambaye anacheza soka la kulipwa huko nje ya nchi, yani huko Belgiji, si mwingine bali ni Mbwana Samatta. Yeye pia kupitia ukurasa wake wa Instagram naye aliweza kuandika kutokana na taarifa hizi za Tundu Lissu. Yeye aliandika hivi: hii sio habari nzuri, Mungu atamponya tumuombee. Alafu kisha akamalizia kwa kuandika so sad. Pamoja na posti zote hizo, lakini pia Simba kutokea WCB, yani Diamond Platnumz, mwimbaji huyu naye pia hakusita kuandika kile ambacho amekiona kikitembea kwenye mitandao ya kijamii kuhusiana na Lissu. Naye pia akaandika yaliyoko moyoni mwake baada ya kuandika haya: inshallah Mwenyezi Mungu akusimamie na kukurudishia afya njema. Alafu kisha akaweka emoji ya mtu ambaye kama anaomba hivi au anasali. Yupo star mwingine ambaye anafahamika kama Shilole. Huyu ni mwimbaji kutokea kwenye game ya Bongo Flava ambapo na yeye pia ameguswa na kuandika hivi: hatima ya maisha ya mtu yeyote anayo Mungu na si mwanadamu. Mungu mwenye kutoa uhai na uzima akupe nafuu mkuu. Watanzania tumeguswa na naamini una maombi ya wengi sana. Tanzania kwanza. Hicho ndicho alichokiposti star mwingine ambaye anafahamika kama Shilole leo Septemba 7 mwaka 2017. Hizo ni baadhi tu ya posti za wasanii pamoja na watu maarufu ambao wameweza kutumia muda wao kuandika yale ya moyoni baada ya tukio la Tundu Lissu ambalo limetokea Septemba 7 mwaka 2017. Hebu niachie komenti yako hapo chini kuhusiana na hili, alafu then mimi nitazipitia muda si mrefu. Lakini tufuatilie kwenye Facebook, Instagram kwa jina moja la Millard Ayo ili kuendelea kupata updates ambazo zinatufikia wakati wowote.
Millard Ayo anayo furaha kukupa taarifa kwamba application mpya ya Millard Ayo imeanza kufanya kazi na kwa sasa inapatikana kwa wenye simu za Android. Kiurahisi kabisa, habari zote utazipata kiganjani saa 24, habari za mastaa, siasa, video mpya, lifestyle, michezo na mengine mengi ya dunia. Nenda Google Play, search Millard Ayo kisha bonyeza install.